Kitu Nuks hiyo day, Kindiki alikuwa kwa game na Kindiki unajua ni msee wa Nuks.
Eh.
Msee wa sauti moja.
Walai bilai. Those guys.
Ati that is a goal. Like haizi sema like haizi itakuwa na achiaje.
Hi guys, that is a girl. Wow.
But hiyo siku najua it was a huge day. Kenya we were to win.
Mm.
Alafu tena ukicheki zile penalty kwa zinapigwa, like there was a goalkeeper ilikuwa ako tayari, msee akapiga tayari like
Yeah, by that. Alafu like you guys, mi sijui kama mi ndo niliona peke yangu, like wanachenga sana. Like msee ana show off talent. Okay, we know you have that talent. But please score.
Captain, oh, captain. Welcome all to the Real Me Podcast. Subscribe, ring the bell. Yo,
Yo, what's up everyone? It's your girl Nyavida and welcome to the Real Me Podcast.
Me Podcast.
Make sure you subscribe, like, share, and most importantly, don't forget to watch this video till the end. There's a lot here, guys, we're going to talk about. Yes, and today we are two of us. Tuko wawili, guys.
Yeah, leo tuko wawili, like msishangae, oh, wapi ule boy kichwa kubwa.
Yeah. Kichwa kubwa alienda
Yeah, but we apologize for that. Like that's just a joke, but ni msee ako fiti, ni msee tunamwao, is our brother, our brother in faith.
ushago. He is our brother. Yeah. Na urudi wewe.
Na urudi pale huko. Lakini akiuliza ameenda Mumias, Butere Mumias. Ameenda kulima cassava miogo. Si unajua ni Mluye.
Yeah. Ni Mlunje amewakilisha huko.
Eh.
By the Walunje, big up.
Big up.
Big up.
Hey. So guys, leo like we appreciate all Kochi clips mtusupport.
Yeah.
Hata kama tunapata low views, but we appreciate vile mnatushare.
Sana. We love you so much, guys, and we appreciate. Mm.
Like just watch the whole video just for the sake of us, for the sake of the Real Me Podcast, because ni kitu tunajitolea.
Yeah. Mm.
Not we are not wasting our time, but we are keeping our time available.
Yeah. True, true, true.
Yeah, so we must watch. Lazima uangalie hii podcast.
Mm. And please, usisahau yani tu click your red button. It won't make you a lesser person.
Yeah.
For us too.
Yeah. Yeah, and you
Mm? See, know your cousins.
Hi cousin. Nasikia Gachagua alirudi hiyo siku Harambee Stars ikicheza.
Eh, manze.
But alikuja na nuksi. Harambee Stars ikapigwa.
Like Kenya, stop it.
Like I think
Ati, but then most of the people wanasema hivyo ati Gachagua alikuja na kisirani yake.
alikuja na nuksi.
That's Harambee ilishi.
That's why Harambee Stars ilishindwa, imagine.
Guy.
But mi sisemi because like tena nimepata updated fulani juu Kenya tulifunga mabao mbili zikakataliwa.
Mm. Mm-hmm.
So kuna update, kuna message imetuma AFCON wa confirm zile bao.
Mm.
Unajua tunaweza rudi kwa field tena Kenya kucheza.
Walai tena.
I think that hiyo ndio kitu ambayo nimeona.
Me feel like referee hakuwa side yetu by the way.
Referee kwa side yetu.
Na next time tukimpata hiyo guys tunamsalimia kiasi. Juu who the hell, like every time ukiwatch your game careful, like alikuwa na favor the opponent team.
Yeah, Madagascar. Hey. Hey.
Madagascar. Do you know kuna Mtanzania juu kusema Madagascar?
Madagascar.
Anasema Madagascar.
Like unajua tena hiyo Madagascar ni president wao alikata kupigia baba kura.
For real?
Hiyo time ya kusimama hiyo inaitwaje hiyo cheo?
Mm.
Like alimkata kupigia kura. So we had a revenge.
Boy.
Lakini kama I think walilipana, but sisi jua walilipanaje.
Mm.
But
But hata let me tell you guys, issue yetu hata kama tumeshindwa na Madagascar, it's okay, but team yenye hatuwezi kubali itushinde.
Tanzania.
Ah, no way.
Hiyo kitu piga naama Kenya, sikudanganyi. Hiyo ni naama Kenya.
Yeah. Alafu you know, Kenyans are so funny to an extent that time unaona venye Harambee Stars ilishindwa. Ruto must go. I'm like, sasa Ruto amefanya nini? Ruto is just chilling.
Alafu tena kitu nuksi tena hiyo day.
Yani we are just looking for excuses for our failures. Umenotice?
Alafu kitu nuksi hiyo day, Kindiki alikuwa kwa game na Kindiki unajua ni msee wa nuksi.
Eh.
Msee wa sauti moja.
Walai bilai. Those guys.
Ati that is a goal. Like haizi sema like haizi itakuwa na achiaje.
Hi guys, that is a girl. Wow.
But hiyo siku najua it was a huge day.
Mm.
Kenya we were to win. Alafu tena ukicheki zile penalty kwa zinapigwa, like there was a goalkeeper ilikuwa ako tayari, msee akapiga tayari like
Yeah, by that. Alafu like you guys, mi sijui kama mi ndo niliona peke yangu, like wanachenga sana. Like msee ana show off Talent. Okay, we know you have that talent.
Captain, captain.
But please score that thing.
Captain, huo captain wa Harambee Stars ndakuwa anachenga. Akishika mpira anachenga. Like mimi akuwa naudhika tu sana na captain hivi kitu alikuwa anafanya.
Si ndio? Like ako tu sawa Messi tushajua.
Eh, like sisi tunataka mabao.
Sasa score.
Bao ukichenga sasa tutajua umechenga tumeshinda. Hapana. We want goals.
Si ndio?
Yeah.
But anywho, we don't complain. It's still Harambee Stars for Kenya. We'll never replace you guys.
Yeah.
But the thing is, si, bado nini game ijaisha. Si tunangojea ya finali.
Ya tunangoja final lakini bado tunangoja feedback ya AFCON kama watatukubali tucheze hiyo game tena because it was not fair.
Oh, I walai. It was not fair by the way.
Kenya tumejitolea.
I saw even those guys were crying. Harambee Stars.
Wow.
Kuna wenye walikuwa wanalia.
Alafu kuna msee alipiga pena juu alipura pena. Ndio ile words ya Munga aliimba ile song. Ati msee sijui alipiga pena alipura. Hiyo words ikakuja hapo.
For real.
Yeah, msee alipiga tu pena nje in short. Like wonder
Hey, hizo pena nazo walituangusha si ati next time mchoose mtu mwenye ana nini
walituangusha like Wakenya must Alafu nasikia Karen Nyamu analilia Harambee Star captain.
Wa by the way, guy.
Nyamu atatua. Yaani atoshiki kijana ako na mtoto na bibi.
You will kill us. Ako na bibi yawa. Mwachie tu familia yake in peace.
Bana, yani Nyamu atoshiki nao ma cool kid au ma handsome boy, ma Benten.
Ah, ah. Mabenten. Juu huyu si ni mama I guess.
Ule yeah, Karen Nyamu I think anaelekea over 50 bana.
Wa.
Like ni mnyanyezi. Tunamuita nyanyezi, nyanyezi.
Walai anamdai like anamdai mdai.
Anamdai, anamwambia
Guys, what do you think about that? Is it fair? Like,
like in short Karen Nyamu kuna do maybe amemwona huyu, like alisema they've been like they've been paying wanalipwa millions.
ameona jamaa strong.
Sasa amejibadilisha like akopoa ameanza kung'ara. Alisema sasa nimeona maplayer wa Harambee Stars wameanza kung'ara.
Hey, that's so bad. By the way, let me tell you, ukiona ule mtu mwenye anakuja time yenye una rise, that's not a real person.
Yeah. Yeah, that's not real person.
A true person mwenye ametoka na yeye from the scratch, guys.
Yeah, from scratch.
Unaona?
Like hata nasema marriage mingi work kama mmekubaliana.
Yeah, true.
Like msee anasema siwezi toka kwa hii marriage juu niko na watoto. But ingekuwa si watoto ningetoka. Like that is not a real marriage.
That's not a, you are there because those kids that doesn't hawako hapo first mkianza.
Do you know kwani siku hizi maGen Z waoi? Jiulize kwani maGen Z waoi siku hizi?
By the way, mbona? By the it's true.
Juu nyinyi but
Gen Z wengi they don't believe in marriage. Hiyo nayo I'm a testimony.
They not believe in marriage. Kwa nini? Like nyinyi mademu mnatumaliza. Like you want more responsibility.
Tunamaliza na what?
Unataka do ya kusonga. Unataka do sijui ya kutoka outing. Sijui unataka do, yani do, kila do iko na like how can you advise those ladies?
Like mimi usiseme usitu categorize in one group.
Wanafanya yeah, like I know kuna different ladies understand situation.
Yeah, kuna wengine they understand. But sasa unajua shida nini?
Yeah.
The moment huyo dem anataka kukuonyesha una understand, you men tend to take advantage.
Yeah.
Na you completely not provide. Unaona?
Yeah, I understand.
Like sasa hiyo ndio shida. But kuna mwenye, okay, mi acha niseme mi personally, but me have friends wenye hata kama I'm providing nini, as long as yeye anaweza jitafutia pesa nini.
As long the love is mutual. Mimi naona tu as long as the love is mutual.
And the love is, alafu hakuna responsibility ya mtu hapo. If the guy loves you, he will naturally provide.
Yeah.
Ka provide, stay.
Provide.
Run.
Pack mizigo kama Ruto for tena 2027.
Rrrr. The little that he has, he will share. Even that 10 bob, he will share.
We'll share.
Si ndio?
Atabai mandunya mkuje mkatane mkunywe chai na chai strong.
Sa shida inakujanga dem hataki hiyo 10 bob, dem anataka 20K. Unaona? Of which maybe hiyo time nini your guy haezi kuwa anaweza kunini ku afford.
Yeah. I think huwa inakuanga mimi sisemi lakini Gen Z ambao watakuwa like wa choose the right person to marry.
Yeah, this generation of ours is so fucked up.
Generation Gen Z is good, but when coming part of marriage, it's so hard.
So hard, by the way, true.
In part of politics, it is good. Thumb up to Gen Z in part of politics. But in terms of marriage, socials, like that is called social. Marriage is social, sindio?
Yeah, social. It's so hard by the way.
Yeah. It's so hard. Marriage, those responsibility, taking over. Like, maGen Z siku hizi wanataka tu mtoi moja wa relax.
But I guess pia ni trauma yenye tumepitia, unaona?
Yeah.
Na the kind of parents that have brought us up. Sasa unapata mGen Z amelelewa maybe kwa familia yenye ameona mzae akichapa bibi, it's not well, poverty stuff.
I like, hey, like, yeah.
Huyu msee anakuwa na trauma ya family, hataki kuwa na bibi kwa keja, ameona hiyo kitu yote. Unaona?
Like,
Yeah, sorry about that guys. Hey, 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 hey.
like, mi sijui kwa nini like una msee umelelewa tu like unachapa bibi. Like huwa sielewa watu wanachapanga mabibi sijui kwaje.
You know, that's a weak person. Like, mbona unachapa bibi?
Msee anachapa bibi inafaa ashikwe,
That's a weak guy.
Ashikwe tu azikwe akiwa uhai.
Aziko tu Akiwa tu live afungwe mguu na mkono.
Like Mungu, like kama mtu amekosea, mwambie, kama amekosea mwambie umenikosea, na kama haiwezani, heri just go apart, like mwachane tu in peace.
Whether that's not true. Yeah, just live in. Unaona hata juzi nimeona news ati jamaa alikuja kwa keja anaanza kushuku dem ana cheat.
Yeah. Yeah.
Hana evidence, you see.
Yeah. Kushuku tu.
Alafu ana go ahead and kuchukua shoka, anakata dem shingo. Ana confirm hajakufa, anaenda anachukua kisu ndo akata kamba zina na ni kushuku, guys.
Na yeye ni kushuku. Na sasa angempata.
What if niambie sasa, singekuwa dangerous.
Like it was a mess. Like sijui.
Sasa what if sasa apate alikuwa cheat, alikuwa tu anashuku tu, unaona?
Yeah, like that is a very bad.
Alafu huyo msee ata end up in jail, obvious, unaona?
Obvious in life, in short. Hata
And let me tell you, maisha ya jail si rahisi, you guys. Hey!
maisha dele ni hard, like you need just to take a chance. Uende tu ujifunge, hata mwenyewe just self prison kwa nyumba, ujinyime chakula, ujinyime mwangaza, utajionea uzuri wake na ubaya wake pia.
Acha tu. Those guys are suffering. Nilisikia, nilikuwa nasikiza nini inaitwaje documentary ya a certain nini person alikuwa amefungwa.
Yeah.
Aliambia hapo ndani the level of sodomy that is there.
Yeah, I checked that, yeah. Alikuwa ile ni jamaa, si ndio?
Jamaa mazee alikuwa anambia padi anaweza enda na 20 men.
Yeah, I saw. Ay, that was all that shit.
Imagine. So that life na unaweza tamani in the name of ati unashuku manzi yako ana cheat.
Yeah.
I know yes, kuna ile pain, ulikuwa unampenda, ulikuwa umemtrust and stuff.
Yeah, tena kumpa hizo kucheza responsibility.
But don't go to that extent. Just I'll advise you go for a therapy for your mental wellness.
So yeah.
Eh, rather
Yeah, before we forget, back in music, we must talk about music.
Let's go, bring it on.
Music lazima tuongee juu sote ni wasanii. We love music of Kenya music.
But guys ni wasanii ni venye support na
Bado hatuja mnaelewa bila hiki.
kama kuna producer hapo in the please.
Bila Kenya unajua huwezi ongea.
Na wasanii hapa.
So kuna msanii anaitwa Mr. Seed. Like Mr. Seed is going through a lot of shit. Like Mr.
Hey, yeah.
Seed, huyu msanii anajua anakuwa na talent.
Kiwithe this game inaonanga kimba fiti.
Like anajua kupiga machorus. Like amepiga nyumba yake, alipiga na Scar ile My New Year ama inaitwangaje?
Oh, this year I'm gonna make money.
Yeah, this year. Like check your chorus.
Hey.
Like huyu msee
Ako na talent, he has the voice. But mimi nashangaa kwani shida inakujanga wapi?
like Makenya bloggers unajua paka wanataka dot walipwe ndo waanze kumpost. I think so.
Oh, alafu mi I think pia nika Mr.
Yeah.
Seed huwa interact sana like
Yeah, tena Mr. hata si ale mi Mr.
ama ni maringo?
Seed ako social msee.
Hana maringo, si ndio ako social.
Mpaka kuja akapiga collab na kina Silas Gang, ile nyumba yao ile sijui inaitwaje.
But kuna time vitu zilikuwa zina trend ati sijui oh anataka kunini second wife, vitu kaa hizo.
Yeah.
Alafu
Ama sijui ni vile mkoro wake alikufa then vitu zika I think maybe life inakuanga hivyo, like atakuja quit, like
ya vitu zikaporomoka zikakuwa mess. Yeah, true, but guys, to support Mr. Seed, what do you think?
yeah, like we should, yani we must support. Kwa hii video nitamtag Mr. Seed kwa account yake. Like let's go and listen to Mr.
Yeah, things are so fucked up for him right now.
Seed music. Like bloggers wa Kenya mjaribu kupromote Kenya music of Mr. Seed.
Yeah, true.
And big up to new song of Willy Paul and Okello Max.
Hey, that song ina slap.
Guy in a slap, like
Me, I'm not okay, wacha tu nisiseme, but
imagine wanaanza na Kifaransa. Dujio, dio, dio.
But no, that means that's a higher bar for our level of music in Kenya.
Yeah.
Like they've taken it a higher level.
Haya, like Kifaransa wanaingiza Kijaluo ndani.
Wow.
Imagine Venus.
Hey, unajua Kijaluo venye Kijaluo ina sound kama sijui ni French, ni Kigermany.
Alafu ni ile Kijaluo ya ndani. Sasa msee anaona kama like wase nikawa na hivyo content.
Acha tu, Yeah.
Like that song is a hit. Like, it was a visual video, but I know tunangoja real video of that song.
Yeah, real video.
Tunataka.